Kama unataka kuchelewa kufika kileleni, kuna mbinu mbalimbali za asili na mazoezi ambayo unaweza ukafanya ili kuongeza stamina wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu vya msingi ambavyo nitavizungumza kwa muda mfupi na vitakusaidia sana kwa wewe mwanaume ambaye unamwaga ndani ya sekunde, dakika chache pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza la kulizingatia, kitu ambacho unatakiwa ukielewe ni hivi: kama ni mara yako ya kwanza kushiriki tendo au ni muda mrefu ulipita tangia umeacha kushiriki tendo la ndoa, basi utambue kuwa unapomwaga kwa haraka raundi ya kwanza ni jambo ambalo litakuwa ni la kawaida. Okay. Sasa wewe ambaye umekuwa kila unaposhiriki tendo unamwaga haraka, basi sikiliza hii video itakusaidia. Jambo la kwanza ni hivi: fanya mazoezi ya kejeli. Zaidi ile zoezi la kubana mkojo na kuachia. Zoezi hili nishaelekeza vizuri sana. Kama utakuwa ulishasahau, utakomenti hapo, nitakukumbusha. Au utachukua namba kwenye bio, utanifuata, nitakupatia hilo zoezi na litakusaidia kwa kiasi kikubwa. Hili zoezi linasaidia kudhibiti ile misuli inayohusika katika kutoa mbegu wakati unaposhiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo itajikuta unavyofanya hili zoezi mara kwa mara linakusaidia katika kukuwezesha wewe kuchelewa kumwaga pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la pili ni kwamba wakati unapokwenda kushiriki tendo la ndoa usipaniki, yani usiwe na mihemko, kwa sababu unavyopaniki ni rahisi ukajikuta ndani ya sekunde tu unaingiza unamwaga, au hata kabla hujashiriki tendo unajikuta unamwaga. Kwa hiyo punguza ile mihemko. Jambo la tatu ni kwamba usianze na style inayokusisimua. Usianze na style unayoipenda. Usianze na style inayokupa raha sana. Itakupelekea kumwaga ndani ya sekunde au ndani ya dakika chache sana. Kwa hiyo shiriki tendo, anza na style ambayo haikusisimui. Hilo ni jambo lingine la kuizingatia. Jambo lingine ni kwamba wakati unapokuwa unaendelea na tendo la ndoa usishiriki kwa spidi, usishiriki haraka haraka. Shiriki tendo la ndoa taratibu, itakusaidia. Wakati huo ukiendelea kushiriki tendo la ndoa, kuwa na taratibu ya kuhamisha akili sekunde chache, unairudisha tena, una focus kwenye tendo. Ukijikuta una focus sana kwenye raha unayopata wakati wa ndoa, itakusababisha hisia kupanda kwa kiasi kikubwa na unajikuta ndani ya sekunde chache unamwaga. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba wakati unapokwenda kukaribia kumwaga, una stop kidogo ndani ya sekunde 2-3. Baada ya hizo sekunde unaendelea tena tendo la ndoa. Hii ni rahisi, ni njia nyingine itakayokusaidia kumwaga kwa kuchelewa. Njia nyingine ni hivi: wakati unapokuwa unaendelea tena, ukikaribia tu kumwaga,